Shida. Sasa hivi Yanga imetulia. Kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Feisal, kuna Faridi Musa.
Kuna Bangala.
Sasa hii tunaomba walioko mbele wawahi nafasi, atakaye kuja akichelewa atapata goli 10. Bora hiyo wewe wa karibu karibu.
Anasema kwamba penalti ya kupewa bwana.
Ya kupewa. Unasikia? Penalti ya kupewa huwa wanapewa makoro. Sisi mpira tunaocheza na refa yeye mwenyewe anakwambia hii refa mtu amedaka, Sonso amedaka mpira. Alivyoangalia watu wanakuja kwa spidi. Hiki kikosi ni kingine, ni moto wa kuotea mbali. Na kinachohitajika sasa hivi tunakwambia hivi, timu iliyoko mbele kama iko kwenye nafasi ya mbali, bora iombe iwai, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kwa hesabu ya magoli. Ukiwa wa sita magoli yanazidi, ukiwa wa nane magoli yanazidi. Tunaomba wasogee.
Moja kwa watani. Watani zenu wanawasubiri kwa hamu.
Nakwambia hivi, wasiseme hata siku gani, hata wakisema kesho tufanye ile ambayo wanasema mwezi wa 12, waseme kesho tunacheza nao. Ili goli moja naomba kwa sababu ni mzee wetu tunamheshimu, tukaona asiondoke kabu, ila maneno ya Masabwile ndio yamemponza.
Naomba TFF watuwekee mechi tucheze tena Jumamosi, sio mpaka tarehe 20. Watuwekee mechi Jumamosi, sio mpaka tarehe 20. Tunakosa ladha.
Yanga tunataka tucheze kila siku. Tunataka tucheze kila siku.
Kuja kuangalia mechi hii ya mechi ya kuvutia kabisa, mechi yenye ladha kabisa. Na nashukuru narudi Zanzibar na furaha.
Na anasema mtani ajiandae kwa magoli. Yanga hii kwanza inabidi uvimbe, yani utembee huku unavimba. Sababu ile Yanga ya kina Ipe ulikuwa Yanga hii Hii ndio maana halisi champion.
Ndio maana champion.
Msemaji wetu Bugatti katuambia tuvimbe. Kwa hiyo sasa tunatembea sasa tunavimba. Mimi nilikuwa nina kilo 2, sasa hivi nina kilo 200.
Yule Manara.
Kwanza nikupe hongera ushindi wa bao 3 bwana.
Sana tumefurahi sana kwa bao 3, tunashukuru. Yaani tumerelax na tumeenjoy na tujategemea.
Kipindi cha kwanza kama kilikuwa kigumu kwenu hivi.
Sana. Yaani mpaka tumekatisha tamaa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu atusaidia, tumeshinda. Yanga sasa hivi ipo vizuri sana. Tunashukuru sana.
Zungumzia kiwango labda cha Feisal kidogo wewe kama shabiki.
Yaani poa tu.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tunafurahi, tumeenjoy. Yaani Yanga anatupa moyo sasa hivi. Sio siri.
Gani amekuvutia zaidi leo?
Yaani wote wamenivutia. Kutokana na uwezo ukachagua wachezaji. Wote lazima tuvutie. Sababu gani? Tunashukuru wametupa support mpaka sasa hivi na sisi tunaonekana. Hata tukipita mtaani tunakuwa tunaonekana, tunani. Lakini sio la kusema labda tungekosa, tungeshindwa hata kupita mtaani.
Majirani zenu wanazungumzia ile penalti.
Hamna halali. Halali kabisa, tena shwari. Yaani tena shwari. Yaani leo jezi sifuri. Sana.
Kama wanabisha waje wao.
Na sasa hivi tunachotaka.